The Lord. Happy New Year. We thank God for this opportunity. Yeye ametuwezesha, ametuneemesha, ametuleta umbali huu. Amebaki kuwa Mungu mwema, mwaminifu na mtakatifu kwetu. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya uzima, nishukuru Mungu kwa amani, nishukuru Mungu kwa utulivu ambaye ametupatia mimi na wewe, na ametusaidia tumevuka mwaka, tunahesabu siku 4 chini sasa ya Januari, na tunaamini ya kwamba Bwana atatuneemesha tuwe hai ndani ya Mungu. Amen. Praise the Lord. Sitaki nipoteze muda, nataka nilete neno la Mungu kwa ufupi sana, ili Mungu ainuliwe na tukufu. Tutafungua Biblia zetu kutoka kitabu cha Mwanzo, Genesis. Genesis chapter number 18. Tutasoma mstari mmoja tu, verse 14. Genesis 18 verse 14. Na ningependa upate msomaji.
Bwana asifiwe.
Ngoja wakupe kipaza sauti. Itakuwa ni vyema kila mmoja asikie, tuone yale Mungu anasema. Genesis 18 verse 14.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo 18 toka mstari wa 14. Biblia inasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana abariki andiko.
Amen. Is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year or this year, and Sarah will have a son. Mungu abariki andiko. Nataka nizungumze kwa jambo kuu. Hakuna cha kumshinda Mungu. There is nothing hard before the Lord. Uelewe na ufahamu ya kwamba maisha yetu kama wanadamu, hakuna mtu anaweza kukabidhi maisha ila ni Mungu peke yake, na hata hauelewi haya maisha yanakuja kwako namna gani, lakini Mungu mwenyewe anaufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Vile hata unavyotembea, vile hata unavyotazama, vile hata unavyosikia, vile hata unavyozungumza kwa kinywa chako, na vile vitu hata vinavyopatikana, viungo ambavyo vinapatikana kwa mwili wako, there is nothing you can put on by yourself, isipokuwa ni Mungu anafanya. Yaani nasema hakuna cha kumshinda nani? Mungu. Praise the Lord. Sara na Ibrahimu walikuwa wazee sana, na katika hali yao ya uzee Mungu akawa amefunga tumbo ya Sara ili ya kwamba asipate mtoto, lakini Mungu alijua at appointed time Sara atafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutangazia ndugu yangu, dada yangu katika nyumba ya Bwana, mwana KTC, usijali na kukimbia na maisha. Usiibe kesho ya Mungu, usiibe maisha ya kesho. Wewe amini ya kwamba jinsi nilivyo leo ni Mungu amenipatia, na vile nataka nikuwe kesho ni yeye ametaka. Bwana asifiwe. Katika ile hali Sara akajaribu kuiba maisha ya kesho, akaambia Ibrahimu, mimi ninaona tumezeeka, fanya hivi na hivi. Na Abrahamu kwa sababu ako chini sasa ya mamlaka mengine na anaona ni kweli, akafanya hivi. Lakini at appointed time Sarah conceived. It is my prayer that in the year 2026 maisha yako yasibaki kawaida. This is your Uzima mwaka huu, ili maisha yako yasibaki ya kawaida. Biblia inasema vizuri, katika ile hali Sara alicheka, na katika kucheka wakaambia Abrahamu, "Why did your wife Sarah laugh?" Praise the Lord. Kumbe habari njema huja na kicheko. Praise the Lord. Habari njema huja na nini? Na kicheko. Mwaka huu, ndugu yangu, dada yangu, Mungu akusaidie. Yale ambayo ulitarajia mazuri uyaone. Mtoto wako ambaye visa yake ilikuwa imefungiwa mahali ifunguke mwaka huu, ili mtoto aende kutafuta kule ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako iliyorudi nyuma, Bwana kuneemeshe. Biashara yako iinuliwe na iwe anointed na Mungu. Shamba lako lile ambalo limekaa miaka mingi bila kulimwa, Bwana asababishe upate dhahabu na fedha za kutenda kazi ya Bwana. Promotion ambayo ulikuwa unangojea mwaka huu ni wako, dada yangu, ndugu yangu mpendwa. The promotion that you have been waiting for, wacha Mungu asababishe ili ipatikane ndani ya maisha yako, na vyote vilivyokuwa vimefungwa vifunguliwe. Sara alifunguliwa, na kwa sababu alicheka, walimwambia, "The son that you will bear ataitwa Kicheko." Bwana, si mtu ndani ya nyumba afurahi mwaka huu, mtu ndani ya nyumba afurahi mwaka huu. Ufurahie maisha yako mwaka huu, ufurahie maisha yako na watoto wako mwaka huu, yasibaki ya kawaida. There is nothing hard before the Lord. In the Bible ukisoma vizuri, kuna watu walipitia shida, waliteswa, Mungu akadhania kwamba amewamaliza, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu alisimama na wao. Ukisoma in the book of Daniel, Danieli anawekwa ndani ya tundu la simba ili aliwe na simba, lakini hawa jamaa wanaomweka ndani ya tundu la simba wanasahau ya kwamba yeye ako na Simba wa Yuda. It is my prayer ya kwamba Simba wa Yuda uliye na yeye atingize maadui, asababishe maadui wasipate amani. Maana Biblia inasema vizuri, na katika ile hali the kings did not eat and they did not have entertainment. Kuna mtu aliyekuwa ndani ya Danieli anaitwa Simba wa Yuda, alimkosesha adui usingizi. Maadui wako wakose amani kwa mwaka huu, maadui wako wakose amani, na watakosa tu amani ikiwa tutaweka magoti yetu chini na kumuita Jehova aliye hai, atawatingiza. May God give you your financial breakthrough. This is the year and this is your year. Mungu asababishe ishara na miujiza, na ni ombi la moyo wangu ya kwamba tusijali kitu ambacho tutafanya tu sisi, have faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani yako ndani ya nani? Ya Mungu. Ukiweka imani ndani ya Mungu, things will never remain the same. Kuna watu waliweka tu imani na Bwana alitenda. Kuna watu waliamini tu Bwana atafanya na alifanya. Abraham, our father of faith, Mungu alimtendea. Na wengine wengi katika hali ya imani Mungu aliwatendea. Wewe na mimi, believe, have faith in God na Bwana atatenda. Have faith in God. There is nothing hard before the Lord. For with God all things are possible. Ikiwa alijenga mbingu na kule sitiro, yani hajaishikilia, lakini mwenyewe anajua hii ni mbingu na imesimama huko juu. Nyota wako kule juu, hawawezi anguka na wanakaa tu huko juu. Bwana, mambo ya Mungu ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ni ajabu. Angalia hii dunia, hakuna mahali imeshikilia, lakini we walk on it. How many foot do step on this earth? A lot of them. But haiwezi enda chini. Bwana, there is nothing hard before the Lord, and there is nothing possible before God. There is nothing impossible before God. All things are possible. It is my prayer ya kwamba usione maisha yako yamekuwa magumu. Mungu yuko pamoja na wewe. Jipe moyo na uamini ya kwamba tumaini langu ninaliweka kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote anayekimbilia Bwana.
Mama imara. Ni ombi la moyo wangu. Mungu akusaidie kwa mwaka huu. Maisha yako yasibaki ya kawaida. Hali yako isibaki ya kawaida. Masomo yako, ndugu yangu, mtoto ambao unaenda shule, yasibaki ya kawaida. Mungu asababishe jambo kuu. Maana mwimbaji mwingine aliimba akasema, unaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale mimi niombaye. Si Mungu akusaidie na akutetee. Have faith and always remember that God is the author and the perfecter of everything that you see. And at the end, he will see it. Kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na yeye ndio atakayemaliza. Mungu atusaidie na atupe kibali.